Zuchu arushe kijembe kwa mashabiki zake bana. Nowadays ukitaka kuwaenjoy hawa mastaa namna ambavyo wanafunguka na mambo yao, basi nenda Snapchat kwa sababu ndio uwanja ambao wanautumia kwa kujimwaga zaidi. Sielewi ni kwa nini nowadays wamekuwa hawaposti sana kule Instagram, vingi sana wanakuwa wanaviposti, yani hivi memes mara nyingi sana huwa wanaviachilia kule kwenye Snapchat, na hata hiki ambacho ninaenda kukisema sasa hivi unaweza ukazunguka pote usikione, lakini ukifika kwenye Snapchat ya Zuchu utakikuta kimetulia pale. Kwa namna moja ama nyingine, Zuchu hiki ambacho amekiposti ambacho utaenda kukisikia hapa, kwa sababu ni ujumbe maalum kabisa, huenda hata kwa ajili yako ambayo ulikuwa ukimwona Zuchu kama anajichelewesha hivi fulani, kwa ni kama amekiachia iko kijembe kikupate huko huko ulipo, yeye hajali wala hafanyi nini. Zuchu amekuwa na vitu fulani hivi mafumbo mafumbo, japokuwa sio vya direct, na sometimes anaweza kaandika tu labda kwa kujifurahisha yeye mwenyewe, lakini ukijaribu kutafakari unaona kabisa ni vitu ambavyo vipo vinamzunguka ama ananewa juu yake hivyo vitu. Kwa kupitia kwenye Snapchat yake ameshare ujumbe fulani hivi ambao unaenda kwa wote wale ambao wamekuwa wakimdisi sana Zuchu na kumuona kama ni mtu ambaye anachelewa, kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, sawa, na ni mtu ambaye anamfahamu tangu muda mrefu sana Diamond Platnumz, kwa sababu mtu yeyote ambaye anafanya mziki ni lazima tu aanze kumfuatilia Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye au mtu yeyote ambaye anapenda mziki ni lazima kuna watu ambao awe anawafuatilia wakiwemo Diamond Platnumz, hata kama hakuwa anawaza kufanya naye kazi. Kwa hiyo historia ya mahusiano ya Diamond Platnumz hata kabla ya yeye Zuchu kuingia WCB anayafahamu vizuri sana. Kwa watu wengi sana wamekuwa wakimpa warning, wanamwambia Zuchu be careful, kwa sababu huyo mtu unamfahamu na unavyochelewa chelewa hivyo kuolewa, basi unaweza ukamkuta mwana si wako. Diamond ni mtu wa kuchiti sana, yani kukaaga muda mrefu kwenye mahusiano na mtu mmoja huwa hawezi. Kwa ufanya mpango uweze kuolewa, usirahisishe tu ukabeba mimba ama ukajifanya wewe ni wife material sana ukamvumilia mtu kwa kipindi chote, embu uolewe. Kwa hiyo Zuchu ameweka leo ujumbe kwa watu wote ambao wamemwona kwamba yeye kama anachelewa hivi, kama ni mtu ambaye anaona kabisa kwamba yani anachelewa, afu Diamond ni mtu ambaye anaweza kabadili maamuzi siku yoyote. Kwa alichokifanya yeye kupitia Snapchat yake, Zuchu aliandika, ameposti ujumbe fulani hivi unaosomeka, you can get married on my behalf if you think I'm delaying. Sijui umemwelewa, yani kwamba unaweza kuolewa kwa niaba yangu kama unahisi kama unahisi nazembea ama nalalalala fulani hivi, yani kama unaona ni mtu ambaye anachelewa chelewa, basi unaweza kuolewa wewe kwa niaba yangu. Umeona huu ujumbe? Yani ni direct kabisa, wala si fumbo. Yani ukisoma kabisa unaona kabisa ni watu maalum ambao wamelengwa hapa, na ni kweli vitu hivyo huwa tunakutana navyo kwenye comment kadha wa kadha, either kwenye posti za Zuchu ama kwenye posti ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa na Zuchu. Sehemu kadha wa kadha watu wanakuwa wanampa warning Zuchu, na si kwa ubaya, kwa sababu kila mmoja anamfahamu Diamond Platnumz. Ni sawa Diamond mwenyewe anakiri kwamba kwake pale amefika, huko kote alikuwa amechelewa wapi nini, lakini unaona kabisa ni watu wengi sana kwa Diamond wanaopita na Diamond dai huwa anavifanya hivyo vitu, kuimba nyimbo na Zuchu ama kumwimbia Zuchu wimbo ama kutunga maneno juu ya Zuchu, juu ya penzi lake na Zuchu, wala si mara ya kwanza imefanyika kwa Zuchu. Tumeona Iyena kwa Zari, tumeona kwa Tanasha wameimba Gere, tumeona kwa nani sijui wameimbiana. Kwa si vitu vya ajabu kwamba hivyo vikifanyika basi ni unaona kabisa kwamba ndo unaanza kujimilikisha kwamba okay, hapa sitotoka. Tanasha Donna mwenyewe watu walimwambia da, Tanasha na kismati kweli kweli, hapa lazima ataolewa, lazima atatoboa, lakini kiko wapi? Licha ya kwamba Tanasha alishare tarehe na mwezi na mama mkwe wa kuzaliwa, birthday yao ilikuwa siku moja, watu wakasema da, huyu mtu kweli ana relate na ile familia kabisa. Licha ya kwamba mtoto wake Tanasha Donna ameshare tarehe ya kuzaliwa na mwezi na baba yake mzazi, yani yule Nasibu, kushare birthday na Diamond, lakini haitoshi, amefanyiwa matukio, amepigwa matukio mpaka sasa hivi Tanasha imebaki story. Na ndio maana wengi sana huwa wanamwambiaga Zuchu, embu kuwa makini bidada, si tunakupenda uwe na Diamond, lakini kuwa na akili ya ziada, kwa sababu huko kote alikopita unapafahamu. Na yeye mwenyewe hata kwenye wimbo anawaza aliimba Diamond kwamba yani inakuwaje kuoa, lakini amejigundua kwamba yeye ni bingwa wa kuchiti. Kwa ndo maana hata Zuchu aliambiwa usiingie mzima mzima, utapigwa tukio, otherwise ufanye fast uolewe. Hapa anatuambia kama unaona kwamba Yeye anachelewa chelewa katika kuolewa, basi olewa kwa niaba yake, kwa maana kwamba yani ni ile, si kwamba hataki kuolewa na Dai, hapana, anataka, kwa sababu ni jambo ambalo hata mama yake alituambia hivi, ni mwanamke gani ambaye hataki kuwa na Diamond Platnumz? Ni mwanamke gani? Kwa kama ndivyo basi mimi siwezi nikazuia, kwa sababu yule ni mwanamke na huyu ni mwanamume. Kupendana ni lazima, si kwamba ni ndugu wamezaliwa tumbo moja mtu na kakake, hapana. Ni watu ambao hawana undugu kabisa. Kwa anakuambia Zuchu yani hana hata habari. Yani ni mtu ambaye hivyo ameshare ujumbe wake kwa wote wale ambao wamekuwa wakimdiss na kumwambia kwamba anachelewa chelewa, japokuwa si kwa ubaya kama vile ambavyo nimekwambia, lakini ndio hivyo, ameona kama maneno yanazidi sasa, yeye olewa olewa, usijirahisishe. Na hivi karibuni unafahamu tetesi tetesi za Zuchu kuwa mjamzito ndizo zilizoenea, hasa siku ile kwenye Snapchat pia aliposti kwamba siku hizi amekuwa lazy na analala ovyo, watu wakasema kuna namna. Lakini pia jana nilikusogezea story yake, Zuchu aliweza kuposti picha amevaa kigauni fulani hivi cha kumbana na kwenye tumbo pale kumechoreka kama kibende. Watu wakasema kwani jimu ambazo unazifanya ama mazoezi ambayo unayafanya kila siku asubuhi kwa Diamond huwa yanasaidia nini? Mbona katumbo tunakaona, kakitambi tambi tunakaona, je, ni matokeo ya nini? Ehe, lakini pia na namna fulani ambazo watu wanaendelea kumuhisi na ndivyo ambavyo wanazidi kumpa ushauri. Kwa hiyo naona kama jamani, mbona mambo yanazidi haya? Mimi kuwa na kitambi changu tu hivi mnaona kama tayari nimeshashika ujauzito wa Diamond, kwamba haistahili kuwa kwa sasa hivi ningeolewa kwanza. Jamani, kama unaona nachelewa, embu nenda kaolewe wewe kama unaona ni nyepesi, ama unahisi Dai ni mtu ambaye anaweza akamoa tu mtu yoyote, ama anaweza kuingia tu kwa mtu akafunga naye ndoa. Na ni kweli mpaka uweze kumpata Diamond basi connection yako wewe. Yani uwe ni mtu fulani hivi ambaye na ndio maana watu wote ambao wanakuwa nao Diamond pengine hawajui kabisa, lakini mara tu baada ya kuwa na Dai ndio tunaanza kuwafahamu. For example Tanasha. Hakuna mtu alitegemea kama Dai angeweza kuwa na mahusiano na Tanasha. Lakini Zari pia unafahamu. Kwa hiyo wapo ambao yeye mwenyewe si kwamba anashindwa kuwapata, lakini anaona kabisa kwamba kama unaona anachelewa, nenda uone kama ni nyepesi kama ambavyo unafikiria. Pengine ndivyo alivyolenga kwamba kama unaona ni rahisi, hebu nenda. Kama unaona rahisi kuolewa na Diamond Platnumz kwa haraka, kama unaona mimi nachelewa chelewa, nenda wewe kaolewe kwa niaba yangu, kama unafikiria kwamba ni rahisi kiasi hiko. Ni ujumbe ambao umeshiba jamani, japokuwa Zuchu si kwamba wenzio tunakwambiaga kwa ubaya, tunakupenda na tunatamani wewe ndio uanzishe familia na Diamond Platnumz, tunatamani wewe basi ndio hivyo, lakini tumeona tayari kama kuna namna fulani hivi vita tayari imeshaanza, pengine kuna matabaka tayari, kuna wanaompenda Alia kule, kuna wanaompenda Zuchu, na ndio maana pengine anaona kabisa kwamba lile jambo ambalo pengine wamelipanga, kwa sababu ndoa hakuna mtu ambaye haitaki. Sema tu ndio vile unaweza ukapanga afu mipango ikaenda ndivyo sivyo, mambo yakavurugika. Ndio maana naona kabisa hapa ameshindwa tu kutuambia kwamba tuwe wavumilivu, ila tu tumeona kwa mashabiki wanakuja kwa jaziba, naye aende kwa vile vile kwa jaziba kama ambavyo wanataka wao. Maana kwamba kama unaona mimi nachelewa sana, kama unaona nazembea, kama unaona kwamba ni nini, hebu nenda basi kaolewe wewe kwa niaba yangu, uone kama hilo jambo ni rahisi ama kama unaweza, nenda kaolewe kwa niaba yangu. Lakini kwa upande mwingine ni kama ni mtu ambaye anaona kabisa kwamba ni sijali, niolewe nisiolewe, I don't care. Yani iko hivyo. Huyu ni Zuchu jamani, anakuambia kama unaona ni rahisi basi nenda wewe kaolewe, kama unaona yeye anachelewa chelewa. Kwa hiyo hapa ni kama ametufunga midomo, tuache kumzungumzia yeye na mahusiano yake, tuache kumfuatilia yeye na mahusiano yake, kumpa ushauri kwamba olewe haraka sijui nini. Diamond haachi kubadilika, yani ni kwamba ni mtu ambaye anabadilika mara moja tu, kwa hiyo asimlegezee kama ni kweli ni ujauzito, kama ni nini. Kwa hiyo ameona kama ni maneno mengi sana, nampigia makelele kwa anakwambia nenda wewe basi, kama unaona ni rahisi kiasi hiko, kama unaona anachelewa. Umemwelewaje Zuchu wewe, mtoto wa Kizanzibari huyu anazidi kutunyoosha kisawasawa. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.